Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. What's good my people, it's your number one YouTube channel Rick Media, ni channel pekee ambayo inakusogezea zile stories zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. E bwana, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2019, leo hii msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ametoa announcement, na announcement yake hiyo imehusiana na ujio wa tamasha season 2 ya tamasha la Wasafi Festival ambalo mnamo mwaka jana ndio lilianza rasmi pale mkoani Mtwara. Sasa Diamond Platnumz mnamo siku ya leo amezungumza na waandishi wa habari na kutangaza rasmi kwamba tamasha la Wasafi Festival litaanza mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka huu 2019, na mkoa wa kwanza ambao utashuhudia tamasha hilo ni mkoa wa Kagera, kwenye wilaya ya Muleba pale. Wakazi wa Muleba na Kagera kwa ujumla na mitaa ambayo imeizunguka mkoa wa Kagera watapata nafasi ya kushuhudia tamasha la Wasafi Festival mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2019.
Lengo letu kubwa kabisa la leo kuwaita ilikuwa ni kuwaambia au kutangaza rasmi kuhusiana na kuanza kwa tamasha letu la Wasafi Festival 2019. Pengine vijana wengi na watu wengi tofauti tofauti wamekuwa wakilisubiria kwa hamu sana, na sisi tuko zaidi ya tayari. Tulifanikisha kufanya kama sema Mkubwa Fella mara kwanza tulifanya mwaka 2012. Baada ya kufanya mwaka 2012 tujipima kwanza, tulifanya mikoa miwili. Tukaona kumbe tunaweza, tutakiwa tujipange. Tukajipanga mwaka 2017, 2018 tukafanya tena. Tulivyofanya tukaenda mikoa mingi zaidi, tukafanikiwa. Lakini katika kila kitu lazima kuna kujifunza ndani yake, na ili uweze kuwa bora lazima kuna vitu ujifunzie ndani yake. Tukapitia mafunzo mengine ambayo tunaamini yametukomaza na kutufanya tuwe bora zaidi, na ubora huu ndio ambao tumepanga kuonyesha mwaka huu 2019. Ndio tunaanza rasmi na tamasha letu la kwanza ambayo itafanyika pale Muleba. Kulikuwa kuna vuta ni kuvute sana, ianzie wapi nini mpaka kudondokea Muleba, basi kuna sababu. Na mimi mmoja wapo watu, mimi sija kufika kufanya show Muleba, na nasubiria kwa hamu sana, na niwaambie tu wakazi wa Muleba kwamba nakuja. Baada ya hapo tarehe 14 ya mwezi wa 7, yani tarehe 12 Muleba, tarehe 14 ya mwezi wa 7 tutadondoka pale mjini Tabora. Tabora tarehe 14 ya mwezi wa 7 Wasafi Festival iko hapo. Tarehe 20 ya mwezi wa 7 tutakuwa mjini Iringa. Iringa ina bahati sana na Wasafi Festival kwa sababu kila tukienda wanatupokea vizuri. Na tuwasisitize pia mikoa mingine ikianza kutupokea vizuri, tutakuwa tunarudi mara kwa mara.
Wasanii bado hawako wazi ni wakina nani wengine ambao watashiriki, lakini tunafahamu kabisa kwamba timu nzima ya Wasafi nikimaanisha Diamond Platnumz mwenyewe, Mr Kanyaga, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso, bila kusahau Harmonize, Queen Darleen watahusika katika kutoa burudani. Kuna wasanii wengine kutoka nje ya Wasafi watahusika pia. So tunategemea kwamba muda wote Diamond Platnumz atatangaza baadhi ya wasanii ambao pia watashiriki katika tamasha hilo kubwa la muziki la Wasafi Festival. Lakini pia akishamalizana na Muleba, wakazi wa Tabora pia mnamo tarehe 14 mwezi wa 7 watapata nafasi ya kushuhudia tamasha hilo la Wasafi Festival. Lakini pia wakazi wa Iringa ndio watafata kushuhudia tamasha hilo la Wasafi Festival. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz wakati akizungumza na vyombo vya habari siku ya tarehe 12, siku ya tarehe 25 mwezi wa 6, sorry bana. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2019 pale Hyatt Regency mkoani Dar es Salaam. Lakini pia Diamond Platnumz siku ya leo amezungumzia issue nzima, ugomvi uliokuwepo kati yake na mzazi mwenzake Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ambaye wamepata watoto wawili mpaka sasa hivi na akiwa wameachana. Watoto hao ni Nillan pamoja na Tiffah Latifa. Kwa upande wa Diamond Platnumz amesema kwamba ye huwaga Anapata hofu kuona mzazi mwenzake bado anaendelea kumgasigasi au kurusharusha maneno yale kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ugomvi wa kugombania watoto, kuwapiga marufuku watoto sijui wasije. Kwa kile anasema kwamba kwa kawaida watu huwa wanagombana, lakini mwisho wa siku wanakuja kuweka mambo sawa. Na lakini pia Diamond amegusia kwamba mfano mzazi mwenzake Hamisa Mobetto, yeye ni mwelewa sana, sio mtu wa yani alishakubali kwamba yeye na Diamond basi, na ameamua kuendelea na maisha yake, na ameamua kukaa pamoja kulea mtoto na kila mtu apige maisha zake mwenyewe. Unaweza kumsikiliza hapa Diamond Platnumz akifunguka kuhusiana na issue hiyo nzima ya mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, lakini pia akifananisha na maisha yake pamoja na Hamisa Mobetto kwa sasa hivi.
Mwaka miaka miwili baadaye anaisha. Kwa hiyo ina maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anaona kama wewe nakusulubu kupitia watoto. Yaani inakuwa hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue very positive. Ukichukulia ovyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno, which is not good. So watoto wangu kwanza mimi nahakikisha kilichokuwa ndani ya uwezo wangu na kiprovide. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna meusho. Japo mama yake tushakuwa tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana mama wa Tanzania. Nahakikisha kila mwisho wa mwezi kila kinachotakiwa kwa mwanangu mimi na provide kila kitu. Sizobaki nadhani yeye kwa sababu labda wa Tanzania aliamua kama bwana mimi na Diamond sasa hivi nimekubali sasa tuko wote. Kwa hiyo kilichobaki talia mtoto hivyo. Ila kidogo kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini hatuko wote? Akublock kwa watoto. Sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana zile hasira zako na zihamishia kwa watoto.
Lakini si hivyo tu, Diamond Platnumz pia amesema kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, by the way itakuwa ni sikukuu ya Sabasaba, sikukuu ya wafanyabiashara Sabasaba. Atafanya vurugu kidogo hapa jijini Dar es Salaam. Hajasema kwamba ni kitu gani, lakini Diamond Platnumz amesema kwamba watu waandae suti, waandae mavazi fulani hivi yale classic. Kuna watu sasa wadau mbalimbali, wachambuzi wa mambo wanakuambia kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Diamond kwa sasa hivi akanasa kwenye mtego wa ndoa na bidada Tanasha Donna, pengine akaiweka rekodi ambayo naamini wasichana wengi ambao wamedate na Diamond Platnumz walitamani iwe. Sasa hivi Tanasha inasemekana ana ujauzito na inasemekana kwamba Diamond Platnumz atafunga ndoa mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019. Hebu msikilize hapa Diamond Platnumz akifunguka zaidi, alafu then niambie wewe hapo nahisi kutakuwa kuna tukio gani mnamo tarehe 7 kama Wasafi Festival ameshatangaza, lakini pia swala zima la kuachia ngoma meneja wake Babu Tale ameshatangaza. Ni kitu gani ambacho kitafanyika tarehe 7 ambacho kitawafanya watu wavae suti? Hebu tujuzane kidogo hapa wale wajuzi wa mambo. Sikiliza hii kitu alafu then drop your comment.
Kwanza watoto wangu mimi niliwafollow, ila mama yao akaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock unaonekana hujawafollow. Asikudanganye mtu bro. Mimi katika mtu licha ya makuzi yangu yote, ila ninapofika kwenye swala la watoto wangu niko very very straight, yani niko focus sana. Nahakikisha mtoto wangu mimi chochote nitachoweza kumfanyia nimfanyie. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna meusho. Japo mama yake tushakuwa tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana mama wa Tanzania. Ila kidogo wa kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini hatuko wote? Akublock kwa watoto. Sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana sio mahakamani. It doesn't make sense kwa sababu the record zitabaki, watoto wataona. Kwa hiyo mimi nafikiri hasira zake zitaisha, baada zitaisha tutaendelea sawa watoto kama kawaida. Ni watoto wetu wale. Hawawezi kukimbia, hawawezi watoto.
Ebana, mimi na sign out kinamna hiyo. Ulikuwa nami Ricky Kisalala sana. Asante sana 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 kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini kwa wale ambao hawajasubscribe, hawajachelewa sana. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu sasa. Ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Hapo utakuwa mwanafamilia wa Rick Media kabisa. Kila kitu ambacho utakiwa kwenye YouTube channel yetu tutakusogezea, na sisi tutakuwepo Wasafi Festival. So kuna mengi mazuri yanakuja, updates kama zote. Cha kufanya kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana.
Lengo letu kubwa kabisa la leo kuwaita ilikuwa ni kuwaambia au kutangaza rasmi kuhusiana na kuanza kwa tamasha letu la Wasafi Festival 2019.
Pengine vijana wengi na watu wengi tofauti tofauti wamekuwa wakilisubiria kwa hamu sana, na sisi tuko zaidi ya tayari. Tulifanikisha kufanya kabisa Mkubwa Fella mara kwanza tulifanya mwaka 2012. Baada ya kufanya mwaka 2012 tujipima kwanza, tulifanya mikoa miwili. Tukaona kumbe tunaweza, tutakiwa tujipange. Tukajipanga mwaka 2017, 2018 tukafanya tena. Tulivyofanya tukaenda mikoa mingi zaidi, tukafanikiwa. Lakini katika kila kitu lazima kuna kujifunza ndani yake, na ili uweze kuwa bora lazima kuna vitu ujifunzie ndani yake. Tukapitia mafunzo mengine ambayo tunaamini yametukomaza na kutufanya tuwe bora zaidi, na ubora huu ndio ambao tumepanga kuonyesha mwaka huu 2019.